Mshambuliaji mpya wa klabu Young Africans Jean Othos Baleke pamoja na Jangwani yao. Basi mimi nikuombe nisikize kwa makini mwana michezo mwenzangu, nikuombe nisikize kwa makini mtazamaji wa Shujaa Media ili uweze kujua nini kinaendelea kati ya Jean Othos Baleke pamoja na klabu hiyo Wanajangwani. Na ni kama ya kwanza, basi mimi niendelee kukumbusha tu ya kuwa usiache kutufuatilia hapa ndani ya Shujaa Media kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja za kiburudani zitakuja hivi punde. Ebani, kumbushe tu ya kuwa hapo jana klabu Young Africans iliweza kusafiri kuelekea nchini Afrika Kusini, na mpaka hivi sasa ninavyoongea klabu Young Africans tayari imeshatua huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya maandalizi mbalimbali ya mashindano huko nchini Afrika Kusini. Sasa pengine maswali yaweza kuwa mengi sana juu ya mshambuliaji Jean Othos Baleke, na watu wengi waweza kujiuliza kuwa kwa nini mpaka hivi sasa ninavyoongea mshambuliaji huyo Mkongomani Jean Othos Baleke ambaye kwa taarifa zilizopo tayari ameshasajiliwa katika kikosi cha Jangwani, na kwa nini mpaka hivi sasa hakuweza kutambulishwa katika kikosi hicho. Sasa kwa taarifa zilizopo zinaeleza kuwa klabu ya Young Africans viongozi wake tayari wameshaweza kumalizana na klabu ya TP Mazembe ya huko nchini DR Congo. Hivi sasa klabu ambayo inayosubiriwa na inawasumbua klabu ya Jangwani hiyo na mpaka sasa inapelekea kutoweza kutangaza kwa mshambuliaji mpya Jean Othos Baleke ni klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Libya, ambao mshambuliaji Jean Othos Baleke alikuwa anaitumikia klabu hiyo kwa mkopo akitokea katika klabu ya TP Mazembe. Sasa ikumbuka kuwa ukiachana na klabu Young Africans kuweza kumalizana pamoja na TP Mazembe, lakini pia inavyotakiwa klabu hiyo na Jangwani waweze kumalizana pamoja na klabu hiyo Al Ittihad ya huko nchini Libya ili waweze kumtangaza rasmi mshambuliaji huyo Jean Othos Baleke. Lakini pia kwa taarifa ambazo zilizopo ni ya kuwa kikosi cha Jangwani wapo katika makubaliano ya mwisho pamoja na klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Libya. Hivyo kuanzia sasa muda wote na saa yote klabu hiyo itaweza kumtangaza Jean Othos Baleke kama mshambuliaji wao mpya katika kikosi hicho cha Jangwani. Na ikumbuka kuwa Jean Othos Baleke hivi sasa anavyoongea yuko huko nchini Afrika Kusini akiambatana pamoja na kikosi cha Jangwani, licha ya kuwa hapo jana afisa habari ya kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe alipoweza kuulizwa pamoja na waandishi wa habari ya kuwa kama tumemwona hapa Jean Othos Baleke, yeye aliweza kusema kuwa yule sio, kwani duniani watu ni wawili wawili, anaweza tu ya kuwa amefanana naye, yule ni mchezaji wao mpya ambayo watamtambulisha hivi suni. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa kuhusu mshambuliaji ni Othos Baleke. Basi kama kutakuwa chochote kinachoendelea katika upande wa Jangwani huko, basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media, lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani.